Unadhani utanitisha na hiyo sura yako mbaya kama mavi? Mimi ndo mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto. Ndiyo mimi. Duniani huko kote wananijua kwamba mimi ni nani. Nahitaji nikaombe kule kwa mkuu wetu.
Mkuu hahitaji mtu mzembe kama wewe. Wewe ni mzembe.
Umechemka, umeenda kuomba msaada.
Bufuru, nahitaji kuongea na wewe. Kwa hiyo tafadhali njoo mara moja. Bufuru, nahitaji msaada wako.
Unahitaji msaada gani? Unahitaji msaada gani?
Nahitaji unionyeshe njia ya kwenda kule kwa mkuu makao makuu, kwa sababu kuna mambo nahitaji nikafuatilie.
Wewe mkuu wako hapa duniani ni mimi. Unahitaji kwenda kwa mkuu gani mwingine? Unachekesha sana wewe. Mambo gani unataka ukamuulize mkuu? Sikiliza, acha uzembe. Kwa mkuu watu hawaendi ovyo ovyo.
Nina mambo yangu binafsi, nahitaji nikaombe kule kwa mkuu wetu.
Acha uzembe. Kwa mkuu watu hawaendi ovyo ovyo. Mkuu hahitaji mtu mzembe kama wewe. Wewe ni mzembe. Kwa mkuu watu hawaendi ovyo ovyo. Na ukienda kule ukionyesha uoga, ukionyesha kutojiamini, atakupoteza kabisa. Watu wengi wamekwenda kule kwa mkuu na hawajarudi kabisa huku duniani. Wameishia kule kule. Mkuu hataki mtu muoga, mtu mzembe kama wewe. Hauwezi kwenda kwa mkuu. Kwa mkuu watu hawaendi kizembe.
Bufuru, mimi sitaonesha uzembe wala sitaonesha unyonge kwake, kwa sababu najua nikionesha atanipoteza. Kwa hiyo nahitaji nguvu, nahitaji uwezo, unipe hiyo njia nipate kuenda huko kwa mkuu.
Hilo haliwezekani. Usiniite tena kwa upumbavu kama huu. Haliwezekani.
Sasa mbona unaondoka bila ya kunipa jibu? Bufuru, Bufuru ni wa ajabu sana.
Unadhani utanitisha na hiyo sura yako mbaya kama mavi? Mimi ndo mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto. Ndiyo mimi. Duniani huko kote wananijua kwamba mimi ni nani. Mtu akipita mbele yangu nampoteza. Unaweka sura yako ya mavi hapa kisha unataka kunitisha. Unadhani natishika na huo upuzi wako, sura mbaya? Naenda kwa mkuu kwa sasa hivi. Heshima yako mkuu wangu.
Wewe bwana mdogo, umefuata nini huku katika ufalme wangu? Sikutarajia kama ninaweza kupata ujio wa binadamu yeyote huku kwa majira haya. Wewe binadamu umekuja kufanya nini huku?
Mkuu, nimetoka huko duniani, nimekuja mpaka hapa katika ukuu wako huu. Mkuu, nimekuja kuomba msaada. Nahitaji uniongezee uwezo. Uwezo wangu ni mdogo, ni hafifu, siwezi kufanya mambo kwa uadilifu.
Lakini huko duniani kuna wasaidizi wangu nimewaweka, ambao ni wakubwa wako huko duniani. Unatakiwa uwasikilize na uwatii na ujue nini ambacho wanakwambia. Wao wana uwezo wa kukupa wewe nguvu.
Inaonyesha umefanya uzembe, na mimi uzembe kwangu ni mwiko.
Ni kweli mkuu, umeweka wasaidizi kila pande za kule duniani, lakini mkuu, wamenipa nguvu chache, haziniwezeshi mimi kufanya mambo kwa wakati, haziwezi kufanya chochote kile. Nafanya mambo lakini hayaendi. Kuna hicho kinaitwa kifaranga. Mkuu, kila nikijaribu kufanya kafara zangu ananirudisha nyuma. Kila nikijaribu kufanya kafara zangu yeye ndio amekuwa kikwazo. Kila nikijaribu kufanya mambo ananipelekea moto. Kwa hiyo mkuu, nimekuja hapa unipe uwezo, uniongezee nguvu, kwa kuwa najua kwako wewe hakishindikani chochote. Kwa hiyo mkuu, niongezee nguvu nikamteketeze yule kifaranga.
Hauwezi pata kitu bure bure tu, lazima ukitolee jasho. Mimi naamini nguvu ulizonazo unaweza fanya lolote likifanikiwa. Ondoka mbele yangu, nenda ukafanye. Ondoka wewe kijana, sihitaji nikuone kwenye macho yangu. Nenda. Nimesema toka, ondoka.
Lakini mkuu, unahitaji uwezo wako mkuu.
Ondoka.
Umechemka. Umeenda kuomba msaada ili uongezewe nguvu zako, lakini umetumuliwa kwa sababu ya huo woga wako.